Za kumtafuta mama mmoja wa watoto watatu ziliisha na huzuni na majonzi baada ya mwili wake ulioharibika kupita kiasi kupatikana ukiwa umezikwa kwenye kaburi moja katika mtaa wa Karagita eneo la Naivasha. Mwili wa mfanyakazi huyo wa shamba la maua ulipatikana na mguu mmoja huku jicho moja likiwa halipo. Mwanamke huyo kwa jina Nancy Wangui alipotea siku ya mwaka mpya baada ya kutoka nyumbani kwake mwendo wa saa 10:30 alfajiri kuelekea kazini kwenye mojawapo wa mashamba ya maua alikokuwa akifanya kazi.
Nani anapiga picha? Nipe hiyo simu.
Saa 10:30 unakuta mama anaenda kwa njia peke yake na hajashindikishwa na mume wake. Kwa hivyo hiyo masaa, hata kama kampuni ibadilishe hiyo masaa, hata kama si saa 2 wawekewe hata kama ni saa 12:30 ili kuwe na kukue na right. Ndio hata wale wako single mother wanaweza kuteremka bila mabwana zao.
Hii njia imekuwa kama ni kichaka, ukienda hata mchana unasikia tu uoga. Juu hii njia ukipitia hata mchana hujui mwenye anaweza tokea akushike na akurushe huko kwa hizo majani. Sasa tunaomba serikali, tafadhali saidieni wamama. Wamama wako na shida, haki ya Mungu.
Hii barabara ya 45 tutengenezewe, iwe barabara ya kama zamani vile tulikuwa tunapandia hapa. Hii kichaka yote iko itengenezwe na iwe ni barabara mzuri. Hizi mamitaro ya maji iwekwe drainage pande moja ya kutoa maji huko juu mpaka kwa lake.